Yes, kwa majina ni Dr. Mwinga Chokwe, chairman wa Green Mombasa CBO.
Yeah.
Tumekuja hapa Uhuru Garden ambapo ndio garden peke yake iliyobaki hapa Mombasa ambayo inachangia mazingira mazuri. Na leo tumepata habari kuwa kuna watu wanakata miti, wamepanga kukata miti zaidi ya 20. Ile tayari wamekata miti miwili. Tena isitoshe ile miti inakatwa ni ile ya zamani ambayo iko na umri wa zaidi wa miaka 100, 200. Wamekata, wanachonga, wanatengeza mbao. Kwa hivyo sisi tumekuja kama wana mazingira, tumesimamisha hilo jambo na tuna demand action ichukuliwe, county government ichukue action na Kenya Forest Service waje washike hawa watu, na hii zimbao pia zichukuliwe kwa sababu ni mali ya forest, si mali ya mtu binafsi. Kwa hivyo ndio hizi unaona mbao hizi zimekatwa, mbao za ghali sana hizi. Ukiona hii miti yake, unaona bana, hii imekatwa, wanasema ati mti ulikuwa unaanguka. Mti gani unaanguka hapa? Hebu angalia bao, angalia bao, angalia bao, focus. Na ule ndio mti mwenyewe umekatwa pale. Hapo wamefanya madhara makubwa sana, na huko mbele pia wamekata. Huu ni msitu, angalia huu msitu wote huu. Hii miti unaona Ashok, hii mimi ndio nilipanda 2007, hii miti ya India, lakini mingine ni ya zamani ambayo hawa wanakuja kuharibu mazingira hapa. Hapa kuna popo, special popo wanaishi hapa, wanaangalia mazingira ambayo ni endangered species, na kukikata miti hivi hao pia wanapungukiwa na mazingira yao, watatoroka. Kwa hivyo tunakuja kuhakikisha hakutakatwa tena miti hapa na tutatunza mazingira. Wacha kaunti iende itengeze mazingira yake, isafishe mji. Mji ni mchafu, matope yamejaa kila kitu, lakini sasa wanaacha watu wakate miti. Shukrani.